Na leo ilikuwa ni katika kutimiza dhamira yetu hiyo hiyo ikihusisha shughuli za wizara na vyombo vyake vya usalama kwa kipindi cha mwezi wa saba. Sasa bahati mbaya, katika kipindi cha mwezi wa saba kumetokea na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakisambazwa kwenye vyombo vyetu vya habari, ikiwemo vyombo vyenu nyinyi mlioko hapa, ambavyo tumedhani ni kwamba kutokana na sensitivity ya taarifa mlizozitoa kwa umma, ambazo nyingine zimekuwa zikileta taharuki mbalimbali, na sisi leo ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyapa kipaumbele katika kikao chetu hiki, katika mjadala wa leo, tukaona ni busara wananchi wakapata taarifa hali halisi ilivyo ya jinsi ya hayo mambo au hizo taarifa zilizokuwa zinatolewa katika habari, whether taarifa hizo ni za kweli au si za kweli, na kama za kweli ukweli ukoje na hali ikoje na hatua gani zimechukuliwa. Kwa hiyo niliona nianze na utangulizi huo. Sasa naomba nisome taarifa hiyo ambayo tumeiandaa. Mbazwa kwa taarifa za uongo na kuzua taharuki lililotokea katika shule ya msingi Vingunguti na Miembeni jijini Dar es Salaam baada ya watu kusambaza taarifa za uongo kuwa kuna watoto wamechinjwa katika shule hiyo, jambo lilizua taharuki na kusababisha wazazi na walezi kuwafuata watoto wao kwenye shule hiyo, ambapo baada ya jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kufuatilia kwa karibu, ilibainika kuwa taarifa hizo si za kweli na zinasambazwa na watu kwa nia ovu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa nimalizie kwa kueleza kwamba usalama wa watoto wetu unamhusu kila Mtanzania. Hivyo nirejee kutoa rai kwa wananchi wote kushirikiana na serikali katika suala zima la ulinzi na usalama wa watoto wetu, kwa kuwa jukumu hili linaanzia katika ngazi ya familia. Kila mwananchi anapaswa kumfichua mtu yeyote bila kujali nafasi yake katika jamii inapobainika anashiriki katika vitendo hivi vya uhalifu, ikiwemo upotevu, utekaji, unyanyasaji, ubakaji, ulawiti, udhalilishaji watoto wetu. Nasi hatutosita kuchukua hatua kali na kwa haraka sana. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia vyombo vyake vya usalama inaendelea kuimarisha mikakati ya kukabiliana na uhalifu huu na kuwasihi wananchi kutumia nambari za simu za bure ambazo ni 114 na 112 ama kuripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nao ili kutoa taarifa mapema iwezekanavyo pindi mwananchi anapohisi kuna viashiria vya utekwaji ama wa mtoto ama watoto mahali popote ama uhalifu mwingine wa aina yoyote dhidi ya watoto wetu au dhidi ya raia mwingine yoyote. Asanteni sana kwa kusikiliza.